Nguo ya gunia. Alipovaa nguo ya gunia akatangaza mbiu ya kwamba mwanaume kwa mwanamke, mdogo kwa mkubwa, wanyama wanaofugwa ni kufunga. Mungu aliposikia habari ya toba ya Ninawi aligaili ubaya, kwa sababu ujumbe uliopelekwa ulipelekwa kwa mfumo wa kimungu na ukapokelewa. Siamini mimi kwamba mtu atumwe na Mungu akatangaze ujumbe wa Mungu hadharani, si kibibilia. Ukiona mtu anatumwa anatangaza hadharani, ni mapepo, ni mapepo na kiburi cha uzima na roho ya kujikinahi na roho ya kujihesabia haki na roho ya kupenda kuinuliwa na roho ya kutaka vitu vya dunia. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Ukisoma Wafalme ile ile wa pili, tumeisoma, hakuna sababu ya kurudia. Isaya aliongea na kile kitakachotokea asipotubu Hezekia. We mwenyewe umesikia kabisa, umefuatilia. Isaya akamwambia usipotubu utakufa, hautapona. Umetuambiaje sasa sisi wa TAG au sisi kanisa la TAG linapendwa mno, hata likionywa likakataa kutubu linaendelea tu kuishi. Hii TAG sasa inapendwa, hujawahi kuona. Na ndio maana kama TAG inapendwa hivi, mbona unaisakama sasa? Kwa sababu hakuna formula ya kimungu ya kumtuma nabii. Mungu atumie gharama ya kumwandaa nabii, alafu aende tu atoe unabii, alafu watu wakatae. Mungu abaki tu ametulia tu na kudoa macho. Yeye sio mwanadamu. Mungu sio mwanadamu, hafanyagi vitu vya hasara. Ukiona Mungu anaandaa mtu anampeleka sehemu, kuna jambo anataka kutekeleza kwa muda mfupi. Ndio kanuni ya kibibilia. Watumishi wa Mungu, msitutumbulie macho tu. Mmeshiba maharage, mmekula pilau mmekula pilau na chipisi na mayai ya kisasa. Mnakuja tu mnacheua hapo kwenye madhabahu zenu mlizozisimamisha za mashetani. Unatamka maneno ya ovyo, hayako kibibilia. Huyo ni shetani, rafiki. Huyo ni shetani. Huyo ni shetani. Tatu, anayepewa ujumbe hupeleka mara moja tu. Ukipewa ujumbe wa Mungu ukauwasilisha, unapomaliza unarudi kwenda kukaa, huongelei tena. Sasa Cassian ametumwa na Mungu kwa kanisa la TAG, ametutangazia ulimwengu wote umejua wa TAG kwa makosa yote zaidi ya 6. Hajasubiri Mungu aone anatekeleza kile alichokusudia, hata kama hajatuambia ni nini. Ameshatufuatilia kwenye mkutano mkuu kule Dodoma, na kwenyewe amesikiliza, anapoyoka mitandaoni tena, anatupoyokea mtandaoni, anatufuatilia. Yani maana yake anatufuatilia wa TAG sasa hivi ni kila kakongamano, kila maombi, kila kamkutano, kila kakikao, Cassian yupo. Wewe ni nabii anayetumwa na Mungu, huwa anapeleka ujumbe mara moja na aendelee kuongea. Wewe unayefuatilia kila tunakoenda ni mtumwa wa Mungu wewe, au ni mharibu amani ya nchi, au ni mleta machafuko ya kidini kwenye nchi, au ni mleta machafuko ili kanisa lianze kuwa na mavurugu zisizokuwa na maana kwenye nchi. Umetumwa na Mungu, unaendelea kuwafuatilia wa TAG kila wanakoenda. Unamwambia askofu, mvulishe mke wako nani wigi. Umetumwa na Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, mwenye neema aliyemtoa mwanaye pekee kwa upendo, anayesema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili Auokoe ulimwengu huu. Kweli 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 kweli, Cassian, Cassian, kweli umetumwa na Mungu, umetumwa na Mungu kweli. Nabii akitumwa, mjumbe akitumwa, anapeleka ujumbe mara moja. Kwanza hata yeye anapotumwa, kwanza moyo wa mtu anayetumwa na Mungu ni mnyenyekevu. Kwanza umejaa huruma, una upendo, hautaki watu wapotee. Yaani nabii mwenyewe tu kabla ya ujumbe wa Mungu, yeye mwenyewe tu moyo Mungu ameshamfinyanga, ni mtu wa machozi, ni mtu wa kutaka kuwatia watu moyo wasimame na Bwana. Una upendo wa Mungu wewe uje ulitukane kanisa la TAG hadharani. Kwanza unapofanya, yani iko wazi tu kabisa kwamba yani unataka kulichafua kanisa la TAG ili wewe huduma yako ndio ionekane hapa Tanzania ndio huduma ya Mungu zaidi kuliko TAG. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Kwa sababu kama sio hivyo, Biblia inakataa wewe sio mtumwa wa Mungu, ni wa shetani. Ni wa shetani. Na hii pointi sikupi maandiko kwa sababu pia nimesha kuonyesha kabisa. Gadi alipoenda kwa Daudi hakurudi tena kurudi kuanza kuongea maneno pale Yerusalemu kwamba Daudi nisingekuwa mimi mungepigwa sana mpaka mimi nilipoenda kupeleka ujumbe tena. Hakusema hayo Isaya, kwa sababu pia hata ile mara ya kwanza alipopeleka ule ujumbe kwa Hezekia, alipomwambia akamwacha na tubu, yeye aliendelea na safari kurudi nyumbani. Akiwa katikati ya mji, hajauacha mji, ndio Mungu tena akamsemesha arudi tena, ndio akatangaze miaka ya kuongezewa, miaka ya amani na utulivu na kuponywa. Na hakuongea hata aliporudi. Hata alipopewa maelekezo kwamba mwambie nimeshamsikia kilio chake, hakuenda anatangaza kwamba mimi Hezekia ndiye nimemsababisha awe mzima, kwa sababu uponyaji ulioshuka haukushuka kutoka kwa Isaya, ulitoka mikononi mwa Mungu. Sasa wewe unayetufuatilia wa TAG, kila tunalolifanya upo na sisi na unasema umetumwa na Mungu. Biblia imekukataa, sio Mungu, ni shetani. Mimi labda ni kushauri kwenye hili eneo kabla sijatoka. Kama wewe umejitoa kuwa mtukanaji wa kanisa la TAG, tuambie sisi tukae tumshauri askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali, basi tukuajiri TAG uwe mtukanaji wa TAG. Tuzoee tu kwamba sisi tuna mtukanaji wetu tunayemlipaga na hela, kwa sababu pia kwenye eneo la utumishi wewe umeshashindwa tayari. Ukisha kosea namna ya kanuni za Mungu, wewe sio mtumishi, kwa sababu utumishi hatuwakubali tu watumishi kwa sababu wanapoyoka poyoka kwa kusema jina la Yesu au na kusema mambo ya kimungu. Tunawapima kwa neno. Utumishi unapimwa na neno, sio yale unayoyanena, kwa sababu mtu unena ya ujazayo moyo, hatujui moyoni mwako umejaza nini. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo kuliko yote ulindayo, kwa sababu ndani ya moyo ndimo kunakotoka chemichemi za uzima. Kwa sababu hatumpimi mtu kwa maneno, tunampima mtu kwa namna anavyoishi na Mungu. Sawa, wako Watanzania wengi tu wanaomuunga mkono, kwa sababu si kila Mtanzania anaelewa kwa undani neno la Mungu. Wako na wa TAG wenzetu kabisa, wanasema Paskali anatuambia ukweli. Natangaza tena, Paskali anatumiwa na mashetani. Hata wewe mTAG mwenzangu unayesema anatuambia ukweli, hata wewe unayesema TAG kwa kweli imepigwa yuko hii hapa ni sawa, natangaza hivi, hata kama anasema kwa nguvu ya shetani, sio ya Mungu. Ni vitu mbona viko wazi, kwani viko wazi, kwani shetani hakumshawishi Daudi? Si tumeona kabisa. Lakini pia kuna pepo alimuomba Mungu. Kuna pepo yani Mikaya alienda kutabiri kwa mfalme wa Israeli, kwa sababu mfalme wa Israeli alikuwa anatamani atabiriwe mambo mema, mambo mema tu. Na hata alipotumwa mjumbe Hilo andiko sikuliandaa. Hata alipotumwa mjumbe kumfuata Mikaya aje atabiri, kwa sababu Yehoshafati alimshauri sana mfalme wa Israeli kwamba, maana alipotaka kutabiriwa Yehoshafati akawaza, hivi hawa watabiri kweli wanaomtabilia mema tu mfalme ni watabiri kweli? Akauliza, hivi hatuna mtabiri mwingine humu? Wakasema yuko Mikaya. Ikabidi afuatwe Mikaya aje atabiri. Lakini mfalme alimwambia Yehoshafati kwamba Mikaya hatabiriki vitu vya maana, mimi kwangu anatabiriaga mabaya tu. Sasa yeye huyo mfalme wa Israeli alitamani kuwa anatabiriwa tu hata kwa uongo. Bora tu awe na amani ile ya muda mfupi, hata bila kuangalia madhara yatakayotokea baada ya kudanganywa. Mikaya alipokuja sasa ilibidi amtabilie taka kama kwa amani kufuatana na wale watabiri wake. Lakini bado mfalme akasema, jamani, naomba nitabilie kabisa kabisa kutoka kwa. Ndipo alipotabiri akasema, nimeona watu wa Israeli wanatawanyika kama kondoo hawana mchungaji. Ndipo akamwambia sasa Yehoshafati yule mfalme kwamba si nilikwambia mimi hawanitabiriagi mema. Sasa hapo kikaja kikao cha kimbingu, tufanyeje sasa ili huyu mtu waingie manabii waende watabiri uongo? Asa alijitokeza pepo akasema, nitumeni mimi. Nitumeni mimi. Wakamuuliza, wewe pepo utafanya? Mimi nitumeni, nikawaingia manabii wote wakatabiri uongo. Wewe hujaelewa kwamba pepo anaweza kujitokeza kabisa kwa mamlaka kabisa, akaja kuingia kwa manabii wote, kila anayetabiri ni uongo. Na kwa sababu watu tunaelewa manabii wanatabiriaga kweli, tunaelewa ni Mungu, kumbe ni mapepo mtupu. Na nataka niwaambie manabii wengi sana Tanzania wote wanatumiwa na mapepo tu kutabiri utabiri wao, kwa sababu hakuna mtabiri anayetabiri kwa kufuata kanuni ninayoisema hapa. Na ukiona mtu anatabiri kinyume na hizi hatua tano, anatoka kwa shetani na roho ya kujikinai na kiburi cha uzima. Na leo nataka niwaambie ukweli, Watanzania wenzangu mnielewe, hata kama nabii akitabiri ukweli, kama afuati kanuni, ametoka kwa shetani, kwa sababu kitu ambacho hawajaelewa watu wengi sana, shetani anajua mengi, kwa sababu pia shetani ni agent wa kuleta machafuko duniani na kuua watu. Yeye ndio anaratibu mambo ya magonjwa, ndiye anaratibu mambo ya kuua watu, na ndio maana shetani anaweza kutumia manabii wa uongo. Ameandaa ajenda ya kumchukua mtu maarufu afe, alafu akatumia kabisa mtu mnayemuona ni nabii, kumbe ni mtumishi wa shetani. Akatangaza kwamba bwana, mimi Mungu ameniambia mtu fulani maarufu hapa atakufa, na baada ya muda akafa. Sasa watu wakamwamini kwa sababu huyo mtu amekufa. Si kila anayetamka kitu kinatokea ametoka kwa Mungu. Yako na mashetani yatabiri ukweli. Maana na ndio maana walio wengi wanataka kuponywa juu juu tu, wakisema amani amani, kumbe hakuna amani. Na ndio maana walio wengi sana wanatafuta misaada kwa watu wapunga pepo, wanataka kupata amani ya muda mfupi. Hata mapepo yanaweza kutabiri ukweli kabisa ulionao wa maisha yako, likakutabilia, lakini haina maana kwamba utapata neema ya Mungu. Huo ni utabiri wa kipepo. Kwani Paulo na Sila wakati wanaenda kusali kila siku, sikulikuwa na binti mwenye mapepo ya uaguzi, kila wakipita inasimama anasema, hao ni watumishi wa Mungu aliye hai, hao ni watumishi wa Mungu aliye hai, hao ni watumishi wa Mungu aliye hai. Kwani alikuwa anadanganya? Si Paulo na Sila walikuwa watumishi wa Mungu? Lakini nini kilichotokea? Paulo akasema, siwezi kuwa natamkwa na pepo mimi, katika jina la Yesu pepo ondoka. Mapepo yakaondoka, biashara ya hawa watu waliokuwa wamemnunua huyo binti ikafa. Sasa wewe Watanzania wenzangu, nataka niwafungue macho. Sio kila anayesema jambo na likatokea wa Mungu. Pimeni haya mambo matano niliyoyaleta ndio yanao tuthibitishia mtu anayetoka kwa Mungu na anayetoka kwa shetani. Na Watanzania pamoja, kweli mimi nisema ukweli, kwenye kanisa letu la TAG mimi ni mchungaji mdogo. Kwanza sina wazifa wowote hata kwenye section yangu, mimi ni mchungaji tu wa kanisa la Mahali Pamoja. Ujumbe huu unaweza usiuamini kwa sababu unatolewa na mtu mdogo tu, lakini nataka nikwambie, kama unataka kuishi maisha ya amani bila kuchanganywa na watu, Pima watu kwa mambo matano niliyokuletea haya. Ukimwona nabii haendi kama ninavyokuletea mambo matano, ametoka kwa shetani. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la nne, anayepewa ujumbe na Mungu wa kuonya ni mnyenyekevu. Ni mnyenyekevu. Huwezi ukaona kiburi kama hiki. Huwezi ukaona kiburi kama hiki. Ni mnyenyekevu. Ni mnyenyekevu. Tusome Yakobo, nikupe andiko. Tusome Yakobo sura ya 3 na mstari wa 14. Sikuletei maneno na kuletea neno la Mungu. Sura ya 14 Biblia inasema, lakini ikiwa mna wivu na ni wenye chuki na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu kwa ajili ya hayo, wala msiikatae kweli. Hekima ya namna hiyo haishuki kutoka mbinguni, bali ni ya kidunia, isiyo ya kiroho na ya kishetani. Ukisoma yule mstari wa 10, ngoja nisome na ule mstari wa 16. Hapana, wa 16 nisome. Kwa maana panapokuwa na wivu na ubinafsi ndipo penye machafuko na uovu wa kila namna. Kwa nini nakuletea ujumbe? Ni mnyenyekevu. Iko hivi, huwezi kuwa nabii uliyetumwa na Mungu ukalitukana kanisa la TAG kwenye madhabahu ya mtandaoni. Huwezi ukafanya hivyo. Mnyenyekevu kabisa, umetumwa na Mungu. Kwa sababu hekima ya Mungu inahifadhi mambo. Hekima ya Mungu inahifadhi mambo. Kwanza wewe, Biblia hapa imesema hivi, koja kwamba lakini ikiwa mna wivu na ni wenye chuki na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu kwa ajili ya hayo, wala msikatae kweli. Hekima ya namna hiyo haishuki kutoka mbinguni, bali ni ya kidunia, isiyo ya kiroho na ya shetani. Kwa maana panapokuwa na wivu na ubinafsi, hicho ndio nilikuwa nakitafuta. Ubinafsi uko hivi, ukilitukana kanisa la TAG hadharani mtandaoni ni ubinafsi. Kwa sababu ubinafsi wake ukoje? Uko hivi, lengo sasa unataka ulichafue ili uwe wewe tu ndiye mhubiri mzuri uliookoka Tanzania. Kwa sababu mbinafsi hana huruma. Huruma ya mtu aliyeokoka iko hivi, usiangalie tu makosa ya wakuu wa dini. Angalia mioyo inayomheshimu Mungu, ambayo haioni hayo madhara wewe ulioonyeshwa na Mungu. Kwa hiyo nje sasa, wewe usishambulie watu kuwatazamisha madhara, utawaua kiroho. Sasa ungelinda zile roho za hawa watu, kwa sababu Mungu analinda roho za watu. Anaheshimu sana roho hizi, kwa sababu kuna watu wengine wako chini huku wakisikia ubaya wanakata na tamaa kabisa. Kuna watu unajua, si watumishi wa Mungu, tuna muonekano wa tofauti kabisa. Watu wanatuamini tunamcha Mungu sana, hawahitaji hata kusikia vitu vidogo vidogo vina kwetu. Kwa nini wewe kama sasa mtumwa wa Mungu, kwa nini usihifadhi hekima ya Mungu kwamba kuna mioyo ya watu inaamini TAG ni kanisa la maana na wameokoka, wameacha na dhambi kabisa. Kwa hiyo Mungu hawezi kuleta machafuko ya namna hiyo. Ndio maana amekutuma wewe uende sasa kwenye cabinet ya TAG ukaonane na wazee wale. Ndio kanuni ya Mungu sana anavyotaka. Ungeenda ukasema nao sasa, na wewe ukalia usema, jamani, angalia watu wa Mungu, kanisa la Mungu linapoongezeka, Mungu anataka tuhifadhi hii mioyo, watumishi wa Mungu. Mungu anataka kutubu, na wewe ukalia pamoja nasi. Mnyenyekevu wa Mungu yuko hivyo, watu wa Mungu. Tunapima wote. Nimekwambia nakuletea mambo matano yanayothibitisha Pascal Cassian ametumwa na shetani. Haya mambo matano ya tafakari kwa undani sana, kama mtu unayejua kupambanua mambo.
Kwani Daudi hakukosea? Alimdhalilisha, alimtumia nabii Gadi. Kwa sababu unafikiri angeenda tena nabii Gadi kutangaza kwamba Daudi ameshakosea na watu mtaanza kufa humu, wale 70,000 waliokufa na wale ndugu zao wengine ndugu zao walifia humo humo kwenye 70,000. Je, hata angeendelea kuishi si wangemuua? Maana wangejua kwamba ndugu zetu walikufa kwa sababu Daudi alikuwa amekosea kule. Mungu hafanyagi hayo makosa. Hafanyi hayo makosa. Hayo makosa unafanya wewe tu Pascal. Na utuambie basi kama umeajiriwa na Mungu, uwe Mungu. Labda Mungu ameamua madaraka yake akugawie, yeye apumzike, amechoka. Akupe wewe ufanye kazi ya hapa duniani kama Mungu, sio kama mtumishi, ufanye kama Mungu. Sema kama umepewa hiyo, tukuachie nafasi, ulingo uwe wa kwako. Ile 17 inasema hivi. Ile 17 inasema hivi. Inasema hivi. Lakini hekima itokayo mbinguni kwanza ni safi, kisha inapenda amani, tena ni ya upole, iliyo tayari kusikiliza wengine kwa unyenyekevu, iliyojaa huruma. Ukisoma na mistari mingine endelea tu utaona huko. Una huruma wewe. Kama mtu mwenye huruma, usitake kufanya mambo ya Mungu kibinafsi, wewe ndio uonekane mwema kuliko wengine, alafu haribu mioyo ya watu. Kuna watu wanaheshimu, kuna watu wanawaheshimu watu. Kwa mfano, wewe ulipo hapo, kuna watu wanaokuheshimu kabisa na wanakuamini Pascal Cassian ameokoka vizuri sana, na huyo ni mpako mafuta wa Bwana. Ainuke mtu wa Mungu kwa mtu mwingine aanze kukudharau na kukudhalilisha, anafanya haki kweli? Anaiua ile mioyo. Maana hata kama umeonekana unakosa, huyo mtu hapasi kukushambulia ili wafuasi wako wanaokuamini awavuruge mioyo. Lazima akuone wewe, akwambie makosa. Kama ni wa Mungu natubu, mambo yanaisha. Wafuasi wako wanaendelea kuona tuna mtumishi wa Mungu anaye survive, yuko vizuri kiroho. Kumbe kuna mahala kuna watu walikusaidia. Na ndio maana tu sisi tunabebeana, tunatiana moyo, tunaombeana, kwa sababu hakuna aliye Mungu. Wewe ni Mungu. Sisi ni wachungaji, ni watumwa wa Mungu. Tunatakiwa tutiane moyo, tusaidiane, tujengane, tuimarishane. Hakuna aliyefika. Kwani Hezekia hakuwa mfalme? Chini yake hakukuweko na mawaziri, hakukuweko na jeshi, hakukuweko na watu wanaomtegemea kama mfalme. Ina maana Mungu angemtuma Isaya akaenda kutangazia watu wote, wangeishije? Nchi ingetaharuki. Nchi ingetaharuki. Wewe Pascal Cassian umetumwa na nani mwenye kuleta machafuko kwenye nchi? Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Mungu, si ni shetani? Anayeletaga machafuko ya namna hii sio Mungu, ni shetani. Pamoja na kwamba unasema umeshasimamisha madhabahu ya nuru, kuna giza, si kuna giza nuruni. Hii ni giza tu, hata nuru haipo, kwa sababu ni shetani tu anayoisimamisha hiyo. Labda utubu tena. Watanzania wenzangu mnaweza mkanishangaa, mbona sasa kama yeye anasema kwamba mjumbe wa Mungu anapelekaka, Mungu amenipa ni utoe hadharani, kwa sababu yeye ametolea kwenye madhabahu ya mtandaoni, na mimi natolea kwenye madhabahu ya mtandaoni, ili Watanzania wote tumsome kama ametumwa na Mungu, tujue. Hata kuna Kiswahili kingine nasema aliye juu mfuate juu. Sasa mtu hayuko juu unamfuata chini, mtakutana. Hekima ya kutoka mbinguni kwanza ni safi. Kwa sababu mimi ninavyoelewa, wachungaji wote Tanzania kwa utofauti wetu wa makanisa, kama kweli tunampenda Mungu, tunahitaji kuwa na umoja wa kuhakikisha roho tulizopewa kuzichunga zinafika kwa Mungu. Kwani utapata faida gani ukilisema kanisa la TAG limekufa, Alafu wote wa TAG wasije kwako wakafa kiroho, utapata faida. Utapata faida. Maana usifikiri kila mtu anapenda huduma yako au anapenda achungwe na wewe. Na hapo ndipo watu wengi huwa wanajichanganya, wanafikiri kumchafua mtu utawapata wale washirika wake. Formula haiko hivyo. Kuna watu hawakufikiri hata kufikiria, hata kama umejaa neema ya Mungu, hata kama na mbinguni unaenda unatembea haufi. Yaani hata kama umeandaliwa kabisa na wewe hautakufa, utaenda hivyo hivyo. Yaani sio kila mtu atakuja kwako mchunge. Sio kanuni ya Mungu. Mimi nimeleta mambo matano tu, na nimetumwa na Bwana nilete mambo matano tu yanayokuthibitisha Pascal Cassian umetumwa na shetani. Narudia, na Watanzania mnanisikia na serikali inanisikia, na sijaja kuleta maneno ya kulewa amani ya Tanzania na kula machapati na wali. Nimeleta neno kutoka kwenye Biblia. Viongozi wangu wa serikali na nyinyi wanawatabilia, wapo wanabii wanawatabilia Biblia, msingi wa kukuletea ujumbe mtu. Ukimsikia askofu, nabii, mtume anatangaza nimemwona Rais Samia, sijui maisha yake yamefanya fanyeje kwenye mtandao, mama, kwa sababu wewe una jeshi, kamata, weka ndani, mhoji, ametoa wapi huo ujumbe? Ametoa wapi? Kanuni iko hapa kwenye Biblia na mwongozo wa Biblia, mwongozo wa kanisa la Kikristo duniani ni Biblia hii. Ukimwona mtu anatumbua tu macho mtandaoni, anaongea maneno yake kwa kulewa amani ya nchi, huyo ni wa mashetani na hojiwe. Tano, anayepewa njumbe nyingi kwanza lazima alipe gharama, lakini awasilishe kwa utaratibu. Cassian anasema amepewa ujumbe wa TAG, anapewa njumbe za Wakristo wote Tanzania. Halafu bado tangu aanze kutoa ujumbe anafuatiliaga kanisa la TAG tu. Utazimaliza lini kuzitoa? Utatabiri miaka mingapi sasa? Kwa sababu bado nahangaika kutabiri TAG tu. Utaenda lini? Maana umesema makanisa yote ya Kikristo. Utafika kwa lini? Kwa sababu unatamaa na kanisa la TAG. Utaki kanisa la TAG lifanye chochote. Una tamaa kweli. Nimeshakushauri, tuambie kama wewe umetuma kuwa mtukanaji wa kanisa la TAG, tukuajiri, tutakuwa tunakulipa. Tukienda mbinguni na wewe ukifanikiwa kwenda, twende ukamuulize Yohana Mbatizaji. Alituma Yohana akiwa na ujumbe wa kuambia yanyosheni mapito ya Bwana. Anawatangazia watu watubu, maana ufalme wa Mungu umeshaingia sasa. Ulimgharimu nini? Ulimgharimu kukaa miaka yote hiyo akiwa nyikani, anakula asali, anakula nzige, anavaa vazi la singa. Kwani alikuwa hataki kula ugali? Kwani Yohana yeye hakuwa mtu ambaye alikuwa anatamani aendeshe hata gari? Kwani Yohana yeye hakuwa mtu kama wewe ambaye anataka hata awe anakula na pilau, anywe na chai, anywe na soda? Kwa hiyo alikaa nyikani kwa sababu alikuwa amebeba ujumbe wa kuandaa watu ili waje wamwamini Yesu apate ondoleo la dhambi. Wewe unabeba ujumbe wa Mungu kirahisi tu, unatumbua macho tu kwenye mtandao na kusimama na kuanza kutukana, unalopoka tu kusema umelewa amani ya nchi hii kweli. Alafu unatuambia umebeba ujumbe wa makanisa yote Tanzania. Ulikuwa na maombi ya siku ngapi? Tukifika mbinguni usisahau kumuuliza Yohana ndugu yake na Yesu, ujumbe alioenda kubebeshwa kule kwenye kisiwa cha Patmo, gharama aliyoilipa kabla hajapewa. Kwanza amepitia kupikwa kwenye pipa la mafuta yametokota namna hii. Mwanaume wanamweka anatoka akiwa mzima. Akiingia alipopelekwa kwenye kisiwa cha Patmo, tunaona mkono mmoja ulikatwa. Yesu akamwinulia mkono mwingine. Haya mambo mapito yote hayo ulikuwa unafikiri ni mepesi rafiki. Unatudanganya hapa kwamba umetumwa na Mungu makane ujumbe kwa kigezo gani? Kwanza kiburi ulicho nacho unatumwa na Mungu. Kwa sababu iko hivi, watumishi wa Mungu.
Huwezi kutumwa na Mungu ukiwa na kiburi. Wenye viburi wote ni mapepo, unatumiwa na mapepo. Wenye viburi wote wanatumiwa na mapepo. Yaani anayetumwa na Mungu njumbe nyingi hivyo ni mnyenyekevu. Yohana alilipa gharama. Hata Yesu alipoanza kumpa ujumbe, anamwambia kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Yohana anaandika. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Yohana anaandika. Kwa malaika wa kanisa lililoko Tiatira andika. Kwa nini unyenyekevu? Kwa sababu yeye Yohana hakuwa na kitu. Maelekezo yote alikuwa anatoa kwa Mungu. Ungekuwa wewe Kasiani, kiburi nacho, nafikiri ungeenda ukaongezako tena jumbe zingine tano za kwako. Kama umetuma ujumbe kwa kanisa la TAG, hujasubiri Mungu uone anafanya nini, umetufuata mpaka Dodoma. Si ungeongeza tena jumbe tano zingine za kwako, ukiwaambie ungeongeza kwa makanisa mengine ambayo hata Yesu hakuyasema. Ndio manabii tulionao Tanzania kabisa kabisa. Ushauri wangu nimefika mwisho. Hayo ndio mambo matano ambayo Mungu amenipa ili wewe upime, wala sikushawishi kwamba amini tu kwamba Pascal Cassian atumia shetani. Sikushawishi, nimeleta mambo matano. Kaa na wewe, tulia. Kama umeokoka, unampenda Mungu, na kama unajua kusoma neno la Mungu na kulitafakari kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nenda utafakari, kapime mwenyewe. Mimi nimefika mwisho wa mambo matano niliyokupa. Nina ushauri wa mambo kama matatu yanayotokana na maneno aliyoyasema mwenyewe. Nataka nishauri. Baada ya kushauri nitakuwa nimefika mwisho. Ushauri wa kwanza. Ushauri wa kwanza. Alisema tunahubiri, alisema tunavaa nguo za kipepo. Ushauri wangu hapa. Kuna andiko linasema, kuna andiko moja kutoka Warumi. Kuna andiko ni mshauri kwa andiko. Ni Warumi, ni mshauri kwa andiko, mtumishi wa Mungu Paskali ni mshauri kwa andiko la kibibilia. Ni mshauri, ni Warumi 14, Warumi 14 na ule mstari kwenye hili andiko ni ushauri. Mambo matano nimeshamaliza kukupa na maandiko yake. Kasome mwenyewe. Warumi 14 mstari wa pili nasema hivi, huu ni ushauri wa mambo nataka kuja kumshauri. Mtu mmoja imani yake inamruhusu kula kila kitu, lakini mwingine ambaye imani yake ni dhaifu hula mboga tu. Sasa nasema hivi, yeye alaye kila kitu asimdharau yeye asiyekula, wala yeye asiyekula kila kitu asimhukumu yeye alaye kila kitu. Mimi nakushauri hapo tu. Na ushauri wangu uko hivi, ingawa ili swala ili andiko liliwahusu wale walikuwa wanahangaika na mambo ya chakula. Sasa Paulo alikuwa anaweka vizuri namna ya utaratibu. Sasa mimi nataka nikushauri wewe, kwa sababu imani yako unaona kujipamba ni dhambi. Unaonaje wewe na kanisa lako na mke wako na wafuasi wako wote mwache kujipamba, mvae masempele? Sisi tuna imani kubwa, tunaamini kwamba nikiwa nimevaa vizuri na mke wangu amesuka, amenawili na ameokoka, amejazwa Roho, mbinguni tutaenda. Kwa hiyo wewe usihangaike na hicho kitu, simama na andiko hili. Nikushauri tu mimi kwa elimu ndogo. Ukasema sisi tunapiga miziki ya dunia. Ushauri wangu ni ule ule, lakini hapo nitaongeza kidogo. Ushauri wangu kwenye miziki ya kidunia ni huu hapa. Tuletee maandiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo yanayofafanua milio ya biti kibibilia inayotakiwa ipigwe, tuimbe nyimbo zinazomsifu Mungu kwenye Biblia kama zimetajwa kwamba aina yake ni hii kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
Utupe hiyo mistari tuisome. Tena mimi nitakuwa wa kwanza nisome mpaka macho yawe mekundu. Nataka kujua milio hiyo ili tupige, tuachane na hii ambayo inaonekana ni ya kimashetani. Tuachane nayo. Kama ipo kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, tuletee tupige. Au kama umeenda mbinguni, mwenzetu umepata neema hiyo. Mungu ni wa neema Bwana, na Mungu humtumia kila mtu apendavyo. Kama umeenda mbinguni, umepewa milio unaotakiwa tuje tuipige, tuwe tunaambatanishapo yale maneno ya kusifu. Ukapewa milio, labda una flash imejaa kugawia makanisa yote duniani, tuletee gawa tupige. Kama mambo mawili haya huna, naomba unyamaze kimya, tena kwa jina la Yesu, kwamba iko hivi. Na kingine niongeze hapa, kutokutembea kunatuletea madhara wa Tanzania. Iko hivi, usifikiri wewe nyimbo unazoziimba na milio ya muziki unayopiga, ukienda Zaire wanapiga hayo, ukienda kule nani, ukienda kule Ghana wanapiga hayo, ukienda Botswana wanapiga hayo. Kila nchi ina mapigo yake. Unaweza ukakuta kabisa wanapiga nyimbo za makilikili, ila wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu, makilikili wanaoichezea ngoma za utamaduni, wakapiga makilikili alafu wakamsifu Mungu, wakajaa na nguvu na Roho Mtakatifu akanena ndani yao, alafu ameacha dhambi zote. Utawakuta mbinguni wapo. Wewe unayeng'ang'ana kuangalia makilikili ni muziki wa asili, unatumbua macho, unaweza usifike mbinguni. Utakaa tu unatumbua macho hivyo hivyo. Pascal Cassian, mimi nakwambia ukweli. Aya, nenda Zaire, kama hautakuta Lingala, yani biti za Lingala kabisa, ile miziki ya Lingala, lakini wenzio wameshaokoka wakapiga chini manyimbo ya kidunia, wanapiga nyimbo za kumsifu Mungu kupitia Lingala. Utawaambia nyinyi hamwendi mbinguni. Nenda Kenya, utakuta Kenya kuna miziki fulani. Sisi wakati naanza kujitambua nilikuta miziki ile ya Kijaluo ile inaitwa hundwe. Kipindi hicho kulikuwa na zile nani player za kutumia ile, walikuwa wanatumia zile diski zile, wanatumia santuri. Kulikuwa na hundwe. Sasa utakuta Kenya wanatumia hizo hundwe walizokuwa wanatumia miziki, hawatumii tena miziki, wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu kupitia hizo biti za hundwe. Utaenda waue, utawaambia kwamba nyinyi hapa ni mashetani. Baba, kama unahangaika na milio ya miziki ukafikiri ni shetani, utajichelewesha kwenda mbinguni. Mimi nakushauri utajichelewesha. Halafu Bwana Yesu asifiwe wa Tanzania. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Yaani iko hivi, elimu ni ya muhimu sana, elimu ni ya muhimu sana. Yaani mimi kwa Pascal Cassian amenisababisha nione elimu ni ya muhimu sana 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 sana. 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 Akasema nani kwaya ya Ambassador pale Zanzibar kwa mchungaji Kaganga inaimba taarabu. Kuna kosa gani? Ndio yale yale tu. Kwani mapigo ya taarabu ulishawahi kuona wapi kwamba ni dhambi maisha ya taarabu? Kwa sababu hiyo milio ya mapigo ya milio ya biti hakuna Biblia, yani kwenye Biblia hata haijaongelewa kabisa kwamba mtakuwa mnapiga kwa mapigo ya namna hii. Yani sijajua wewe umetoa wapi hiyo elimu sasa. Mimi niwaombe wanakwaya Zanzibar, leteni kama zipo zingine mmeziandaa mjazitoa, leteni kamilika albamu ya mapigo ya taarabu mkiwa mnamsifu Mungu, sisi tutazipiga. Tutazipiga. Na wengi sana nimewaona Wanajaribu kusema kwamba kwa sababu wameenda kuzimu, wamezisikia nyimbo nyingi zinapigwa kuzimu, wanafikiri ni za ndizo hazitakiwi. Kwani shetani ana lake kweli? Shetani naye ana nguvu kama Mungu. Shetani aliwahi kuumba chochote? Shetani si mali zote anazozitumia za Mungu, zote zote kabisa, zote za Mungu. Kwa hiyo tuletee elimu ya kuzimu ukaileta kuwa fundisho la kanisa, wafundishe watu ambao labda umeshawanasa tu, ambao ufahamu wao ni wa chini. Huwezi ukatufundishia elimu ya mashetani kutuletea huku, sio kanuni ya kibibilia. Elimu ya mashetani unaileta kwenye kanisa? Au nyinyi hamjajitoa kabisa, bado mmejiungamanisha na mashetani? Huwezi ukatuletea elimu ya mashetani kanisani. Huo ndio ushauri wangu. Na ushauri mwingine kwamba wewe kama huamini, siku tukifika mbinguni, kabla hatujaingia, sijajua kutakuwa na utaratibu gani, usimame basi, mwambie, muombe Yesu, uchague mashemasi wako na wazee wa kanisa, msimame kwenye lango muone tunavyomiminika wateji kuingia mbinguni, kwa sababu mnafikiri, unajua macho yenu, shetani huyu amewaua. Tunaingia mbinguni, hamtaamini wa TAG. Na wa TAG nataka niwatangazie, TAG, kanisa la TAG lina uamsho wa hali ya juu, kila kanisa kumewaka. Kama nyinyi mnaona wa TAG uamsho haupo, macho yenu yametobolewa na shetani. Kanisa la TAG lina uamsho. Ukifika, mimi kanisa nalolichunga, unafika tu unamuona Bwana. Sasa limekufa kafie gani hili kanisa sasa ambalo watu wanaendelea kufurahia na Mungu, watu wameacha dhambi, watu wanatembea, hofu ya Mungu inatawala. Limekufaje? Hii injili nusu ikoje? Kwa nataka nikwambie serikali yetu ni ya amani tu. Kusema kanisa la TAG linahubiri injili nusu ni kashifa, haitakiwi uhojiwe. Kusema kanisa la TAG linaandaa watu kwenda jehanamu, hii si ni jinai? So kupeleka watu jehanamu si ni kuwaua? Huoni kwamba una tuhuma nzito kwa kanisa la TAG kiasi cha kwamba kanisa la TAG lingekuwa na akili moja kama ya baadhi ya watu ninaowaelewa mimi, wewe ungekuwa umeshawekwa ndani, kwa sababu unatuhumu kanisa la TAG, unaleta taharuki katika nchi, lakini unadhalilisha kule kusema askofu mkuu mvue mkeo wigi. Hii ni kudhalilisha. Huyu ni mtu muhimu huyu. Huyu ni askofu na anaheshimiwa na nchi nyingi duniani. Wewe unatumbua macho tu hapo, unamdharau huyu mtu. Hicho si ni kiburi? Kama wewe ni mtumwa wa Mungu, unaanzaje kuwa na dharau? Jifunze kwa Daudi. Daudi alitawazwa kuwa mfalme, lakini utawala wa Sauli ulilaluliwa mikononi mwa Samueli wakati akiwa nabii pamoja na kuhani. Ulilaluliwa utawala wa Sauli, na ulipolaluliwa Daudi akiwa ametawazwa hajaanza kazi. Sauli aliendelea kushikilia muda mwingi, lakini unaonaje alivyomheshimu Daudi? Daudi alimheshimu Sauli, pamoja kwamba Sauli alimtafuta kumuua Daudi mara nyingi hakumpata. Lakini unaonaje Daudi amempata mara nyingi mno. Nafasi za kumuua Daudi Sauli zilikuwa nyingi, lakini hakumuua. Kijana mmoja mpaka alikuja akajipendekeza, anasema mimi nimemuua Sauli, akitarajia kwamba nikisema labda nimemuua Sauli kwa sababu ni adui na Daudi, nitapewa hata nusu ya utajiri wa mfalme. Nini kilichotokea? Kijana aliposema, akaulizwa tu swali na Daudi, nani aliyekwambia kumuua mpakwa mafuta? Akaagiza vijana wakamata huyo kijana, akapigwa akafa, kwa kujipendekeza tu kwa mfalme, wala hata hakumuua. Wewe una ujasiri gani kumsema mzee wetu wa kanisa la TAG kwa kumnena maneno ya kashifa namna hiyo bila hata kunyenyekea? Hicho kiburi wewe si ni cha shetani moja kwa moja. Mvulishe wigi, unamwambia askofu wa kanisa kubwa Tanzania, hata kama angekuwa wa kanisa dogo, Mungu anamthamini sana mtu aliyemuumba.
Kila mtu hapa Tanzania ana thamani, na ndio maana mimi nashauri hata manabii msiwatabirie viongozi wetu wa serikali mkiwa kwenye mitandao, ni makosa. Juzi juzi nimeona klipu inatembea, kijana mmoja anamtabiria Rais Samia, anasema kwamba siku ya kwanza ya kampeni atakaposhika maiki Rais Samia ndo mwisho wake, lakini ameenda kumwambia makosa yaliyotokea mpaka iwe mwisho, na amemwambia Mungu kwamba afanye nini sasa kabla ya kwenda hiyo siku, sababu haitakiwa muwai kabla ya hiyo siku haijafika. Au amemwambia kwamba mama, kosa lako linalokufanya iwe mwisho hiyo siku utakaposhika maiki ni hili, lakini ukitubu utapona. Amempelekea. Mbona manabii wa Tanzania wanapeleka matatizo tu ya kutangaza kifo, hawapeleki hata ile toba ingewasaidia viongozi wakapona. Mi nasema viongozi wangu wa serikali nisikilizeni, na mimi ni mchungaji mdogo kabisa kwenye kanisa letu la TAG. Mungu amenipa mambo matano, mpime watumishi wa Mungu wanaotoa njumbe kinyume, wakitoa njumbe kinyume na utaratibu, mambo matano niliyoyaleta wametoka kwa shetani. Na rais wangu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, msikubali kutabiriwa na watu hawajapita kwenye hizi kanuni. Wakamateni, muwahoji, muwaulize njumbe wamezitoa wapi. Wanaleta taharuki nchini na kutuletea machafuko. Nimefika mwisho wa ujumbe wangu.